AM Online TV.
Kumekuwa na tabia hiyo Oktoba 29 matishio, sema Desemba 25, wakasema Januari tarehe 1, wakasema tarehe 9 Disemba muungano na nini. Sasa tukubaliane Watanzania, na iko hivi kwa mujibu wa sheria. Utaratibu huo wa maandamano, mikutano ya hadhara, mikusanyiko, yote imetajwa kwenye sheria zetu, na sheria ya Jeshi la Polisi na Huduma Saidizi sura namba 322 inatoa utaratibu huo na imeanzia kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77, na katiba hiyo ikatoa haki ya kutungwa kwa sheria nyingine au wajibu wa kutungwa kwa sheria. Sasa utaratibu uko hivi, kwa sababu imekuwa ikitumika visivyo na kwa kuvunja sheria na tunawavumilia, ili mtu awe na haki ya kusema kuna maandamano au hayapo, kuna mkutano wa hadhara, kuna mkusanyiko halali kisheria, mtu huyu anapaswa kuwa kwanza amekwisha andika barua na kupeleka kwenye jeshi la polisi, ili jeshi la polisi liwe na taarifa ya kusudio hilo la aidha mkusanyiko, kusudio la mkutano wa hadhara au maandamano. Na pili, barua hiyo lazima iwe na taarifa, na nadhani nilieleza vizuri sana nani ambaye amepeleka barua, kiongozi, wahusika watakaohusika, eneo ambalo wataanzia hiyo shughuli, aidha ni mkutano, mkusanyiko au maandamano, utaanzia pointi A hadi B, iwe kwenye barua hiyo. Na tatu, makusudio au sababu ziwe zimeandikwa. Na nne, route watatoka hapo kwenda wapi na nani atapokea. Na tano, inahitaji pia kusema kama kutakuwa na utaratibu mwingine wowote watakaoomba wa kiulinzi na usalama ili waweze. Lengo la kufanya hivi kwenye sheria ni nini? Ni ili kama wakulima wameamua kwenda sehemu fulani ama ni kundi la wafanyabiashara, basi wanaohusika ambao hawahusiki na biashara na ambao hawahusiki na kilimo wasibuguziwe. Kama ni wafanyabiashara wako wenyewe hawahusiki labda na maandamano ya wakulima, basi wakulima hawa waweze kulindwa kwanza, wao wenyewe wasidhuriwe, lakini pili wasibuguzi watu wengine, na tatu wasije wakatokea watu ambao wana nia mbaya wakajichanganya kwenye kundi lao na hatimaye wakaonekana wao wamefanya makosa. Haya mambo yako wazi. Hiyo sheria ya Police Force and Auxiliary Services haijatungwa leo, sura namba 322. Lakini vivyo hivyo hata katiba yetu sio ya leo, pamoja na marekebisho yake zaidi ya 14 na marekebisho ya mwisho ya mwaka 2005. Kwa hiyo wakati mwingine ni makusudi tu ya kupotosha ili mtu aweze kufikia malengo yake. Utaratibu huko na uko wazi, na mtu anayefuata utaratibu hakuna shida.
AM Online TV.